Watazamaji wapendwa wa Tumaini TV, karibuni katika kipindi chetu Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi ndugu zangu katika Kristo, tunaendelea na mfululizo wetu wa kuzifahamu sakramenti saba, na vipindi vyetu vilivyopita tuliona juu ya sakramenti ya wagonjwa. Tuliona katika sakramenti ya wagonjwa basi tunapata nguvu kwa kupakwa mafuta pamoja na sala ya imani. Sala hii inampa nguvu mgonjwa na inampa neema ya Roho Mtakatifu, na kama ana dhambi basi anafutiwa dhambi zake. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya sakramenti ya wagonjwa ambayo tunaita komunyo pamba au viaticum. Viaticum au komunyo pamba. Neno viaticum ni neno la Kilatini ni muunganiko wa neno. Kuna via maana yake njia, cum na te maana yake njiani pamoja nawe. Kwa hiyo komunyo pamba ni kupokea sakramenti inayomsaidia mtu katika safari. Ni safari ya hapa duniani, lakini anapokuwa mgonjwa ni safari au ni chakula kinachomwandaa kwa ajili ya safari hii kubwa ya kuelekea katika uzima wa milele. Kwa hiyo kama tunavyosema Bwana Yesu Kristu katika sala ile kuna maneno yafuatayo: Bwana Yesu Kristu na kulinde na kukuongoza kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo Ekaristi ni chakula bora cha kiroho cha kumtia nguvu mtu ambaye anaelekea kuyamaliza maisha yake ya hapa duniani na kuanza safari ya kuelekea katika uzima mpya. Tamaa hii ya kupata chakula cha kiroho mtu anapokuwa anajiandaa katika hiyo safari ya kuelekea katika uzima mpya, zamani zile za Mtakatifu Yustino kulipelekea Ekaristi Takatifu kuhifadhiwa ili kuweza kuwapelekea wale ambao wanashindwa kuhudhuria adhimisho lile la kuumega mkate. Mtakatifu Yustino anaandika kwamba mashemasi waliwapelekea wasiokuwepo kwenye adhimisho ule mkate uliowekwa wakfu. Maana yake baada ya kuumega mkate, baada ya adhimisho, waliwapelekea wale ambao hawakuweza kuhudhuria. Sasa tamaa hii iliendelea taratibu, ndiyo ikaanza kuhifadhiwa sakramenti katika tabernakulo kwa ajili ya kuwapelekea wale ambao ni wagonjwa na wale ambao wanashindwa kuhudhuria maadhimisho. Na madhumuni hasa ya komunyo pamba au hii tunayoita viaticum ni kwa ajili ya kumwandaa mtu kwa ajili ya safari hii kubwa, safari ya maisha ya uzima wa milele. Mtaguso Mkuu wa Vatikano unatufundisha kwamba komunyo ya mwili na damu ya Kristo ni mbegu ya uzima wa milele na uweza wa ufufuko kadiri ya maneno ya Bwana ambaye anatuambia hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 54. Nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo kama unajiandaa kwa safari hii ya kuondoka katika ulimwengu huu kwa kupata chakula hiki cha njiani, hii komunyo pamba, hii viatikum, kwa hiyo una uhakika wa kupata ufufuko siku ya mwisho. Ekaristi ni sakramenti ya Kristo aliyekufa na kufufuka, na katika wakati huu wa safari ya kujiandaa, basi ni sakramenti ya kupita kutoka katika uzima huu na kwenda katika uzima wa milele. Kwa hiyo komunyo pamba au hiki chakula cha njiani ni muhimu sana katika maandalizi ya safari ya kwenda mbinguni. Katika komunyo pamba hii kuna vile vile kutembelea wagonjwa. Na kutembelea wagonjwa ni jukumu la nani? Kutembelea wagonjwa tunasema ni jukumu la Wakristo wote. Kila mbatizwa anao wajibu wa kumtembelea mgonjwa, kutembelea wagonjwa. Na katika kuwatembelea wagonjwa basi ni kazi ya yetu kuwafariji hawa wagonjwa, na vile vile kugusa mahitaji yao ya kila siku, mahitaji ya kimwili, chakula, sukari, chumvi. Tunapowatembelea wagonjwa tunapaswa kutekeleza hayo. Na maparoko hawa wachungaji wa roho kwa namna ya pekee wana wajibu wa kuwatembelea wagonjwa, na wanapowatembelea wagonjwa wanao wajibu wa kusema maneno ya imani, kuwapa maneno ya imani, maneno ya matumaini, maneno ya wokovu ambayo yana msingi katika maandiko matakatifu. Ni maneno ambayo yanawapa nguvu, ambayo yanasaidia kutakatifuza udhaifu wao, kusali pamoja, maneno ya kufariji. Tunaposema maneno ya kufariji lazima tuyatambue ni maneno gani, sio ya kumkatisha tamaa yule mgonjwa. Tunaona siku hizi kuna lugha mpya hata za kusema, unakuta watu wanaenda kwa mgonjwa wanabadilisha hata Kiswahili. Ndugu zangu, ndugu Bwana nakupenda sana, leo amekutembelea, kwa hiyo tumekuja na mkate kidogo. Sasa unakuta watu wanapenda haya maneno ya faraja. Hatumaanishi kubadilisha hii lugha, kuongea lugha ya madaha ambayo si halisia, sio lugha ya kumhadaa mtu ili aweze kutoa chochote. Ni lugha kweli ya kumfariji, kutambua hali yake. Kwa hiyo maparoko wataangalia kwamba wagonjwa hatua kwa hatua na kila mara wanawezeshwa kushiriki hii komunyo takatifu, wanapata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Unapoenda kumtembelea, unamhubiria neno la Mungu. Wanapata nafasi ya kufanya kitubio. Ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo kumbe, wanapofanya kitubio wanapata amani ya roho. Na tutambue kwamba wanapofanya kitubio basi kusitokee tena tunakuja tena baadaye kuwatishia. Maana tunaona siku hizi watu wanaenda kuwatishia wagonjwa, ambia wewe una mzizi wa dhambi, lazima tukuongoze katika toba. Wewe unaugua kwa sababu kuna laana, kuna moja mbili tatu haikufanyika, labda babu yako alimtukana shangazi yake, ndio maana unapata haya madhara. Hii sio lugha ya imani, ni lugha ya kutishia. Na wengine watuambia lazima utoe sadaka kubwa ili hatimaye uweze kufutiwa hii laana. Jamani, tusiwatishie wagonjwa, tuwape lugha ya matumaini kama Yesu alivyowafariji wagonjwa. Yesu hakutishia wagonjwa. Na hawa wagonjwa basi tunapowatembelea tuwawezeshe saa nyingine kusali peke yao pamoja na wewe kuhani, kumuongoza katika sala kama anahitaji kitubio akiwa peke yake. Lakini vile vile jamii inayomzunguka, hasa wale wanaomtunza, basi vile vile kila mara ni vizuri wasali pamoja naye. Na kama ni katika jumuiya, basi mara kwa mara jumuiya ikusanyike kwa huyu mgonjwa na kuweza kusali pamoja naye. Hii ni faraja na ni wajibu wetu sisi kama Wakristo kumtembelea na kusali pamoja na huyu mgonjwa. Na kila mara tunapokusanyika, basi tusome maandiko matakatifu, hasa yanayogusia fumbo la mateso na matumaini katika mateso, sio vitisho katika mateso. Vile vile tuguse maandiko na nyimbo ambazo vile vile zinagusa vionjo vya huyu mgonjwa, vinampa matumaini, sio kumpigia makelele. Tunaingia pale, mgonjwa yuko katika hali ambayo anahitaji utulivu, lakini tunaanza kukemea, shindwa shetani, shindwa mapepo. Sasa badala ya kumletea ahueni, tunamuongezea tena tunasema msongo wa mawazo, stress, kwa kufoka na kumwongezea kelele. Kwa hiyo tuongee katika lugha ya amani, lugha ya utulivu, tukiimba zile nyimbo zenye matumaini za kumsifu Mungu, za kumshukuru, za kuomba neema kwa Mungu. Hata kama mtu ni dhaifu, anaona kwamba kweli hapo kuna matumaini. Japokuwa utu wangu wa nje umechakaa, lakini utu wa ndani. Kwa hiyo ni wimbo mwenye matumaini. Japokuwa utu wangu wa nje umechakaa, lakini utu wangu wa ndani. Unaona, mtu kweli unakuta nje amechakaa, labda anaugua vidonda, lakini anaambia utu wako wa ndani una nguvu kwa sababu Mungu yupo. Kwa hiyo ni nyimbo zenye matumaini, nyimbo zenye vionjo. Na basi kila mara padri unapomtembelea mgonjwa, basi mpatie baraka, muombee, mpe matumaini kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Vile vile katika hii komunyo pamba kuna huduma ya kichungaji lazima tuizingatie. Kwanza, wachungaji wa roho, manake mapadre, maaskofu, waangalie kwamba wagonjwa na wazee, hata kama sio wagonjwa sana na hata kama hawako katika hatari ya kifo, basi wapate nafasi mara nyingi ya kupokea Ekaristi Takatifu, ikiwezekana kila siku. Lakini basi ule wakati wa Pasaka tuweke msisitizo zaidi, wanao wafurahie kwamba Kristo amefufuka pamoja nao. Tuhakikishe, sio lazima wawe waje wamuombe padri, tunaomba mtu ni mgonjwa, tunaomba komunyo. Wewe mwenyewe angalia katika eneo lako la kichungaji ni akina nani wanahitaji kupata hiyo huduma ya komunyo pamba kila mara. Pili, wagonjwa wanaoshindwa kupokea Ekaristi Takatifu katika umbo la mkate, basi kanisa linaruhusu kwamba wanaweza wakapokea katika maumbo ya divai, pewa kidogo. Na basi kama haiwezekani vile vile kupokea katika umbo la divai, basi hata chembe kidogo inaweza kuyeyushwa katika maji na akanyweshwa huyu mgonjwa. Kama tunavyofanya, kama tunaweza kuyeyusha chakula cha kawaida, basi kumbe hata Yesu tunaweza kumpokea katika hali hiyo, ili aweze kupata hiyo nguvu ya sakramenti ya Ekaristi katika ugonjwa wake. Lakini vile vile na wale ambao wanamzunguka mgonjwa, wanaomtunza mgonjwa, na kama ni jamii iliyokuja kusali pamoja na mgonjwa, padre unapopeleka ile komunyo pamba, basi hakikisha kwamba na hawa wengine wanampokea Yesu wa Ekaristi, wanapata nguvu pamoja na huyu mgonjwa, kwa kuzingatia taratibu za kanisa kwamba nani anaruhusiwa kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kumbe wanaomtunza mgonjwa nao ni kanisa linalosali pamoja na huyu mgonjwa. Na tatu, kanisa linatufundisha kwamba tunapobeba ile sakramenti ibebe kwa heshima, ibebwe katika chombo maalum. Mara nyingi tunakiita chombo hiki pizide, ni chombo maalum cha heshima ambacho cha kumbeba Yesu huyu wa Ekaristi kumpeleka kwa mgonjwa. Tusimbebe katika uchafu uchafu na kushusha hadhi ya sakramenti hii. Kwa hiyo hilo ni angalisho lazima lifanyike kwa padri na wale ambao wanapewa nafasi ya kupeleka Ekaristi hii komunyo pamba kwa mgonjwa. Na wale wanaokaa na mgonjwa, basi kama sakramenti hii inaletwa, wafanye maandalizi ya kutosha ya adhimisho ya hili komunyo pamba. Maana yake meza nzuri iandaliwe, kuwekwe kitambaa kizuri, kitandikwe vizuri pale, Na padre atakuja na hiyo sakramenti akiwa na korporale, itatandikwa pale, ikiwezekana kuwe na mishumaa na msalaba, na ikiwezekana kuwe na maji ya baraka, kwamba maadhimisho yale ya komunyo pamba yaanze kwa baraka. Baraka iwepo ndani ya nyumba hii na wote wanaokaa ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri maandalizi hayo yafanyike ili kudumisha heshima na ukuu wa Ekaristi Takatifu inayoadhimishwa kwa huyu mgonjwa. Vile vile kanisa linatufundisha kwamba mhudumu anaweza kutumia mazingira na uhuru kutokana na mazingira. Ataangalia hali ya mgonjwa. Je, mgonjwa huyu hali yake labda ni taabani, au ana uwezo kidogo hata wa kukaa na kuzungumza, ana uwezo hata wa kusikiliza wimbo, ana uwezo wa kusikiliza maandiko matakatifu. Basi mhudumu ataangalia, atazingatia hayo yote kutokana na mazingira. Kwa hiyo atazingatia uchovu wa mgonjwa. Kama amechoka sana, basi maadhimisho haya yanaweza yakafupishwa, yafanyike tu kwa ufupi ili tusimchoshe mgonjwa. Na vile vile kama kuna uwezekano kuwe na kikundi cha waamini wanaomzunguka wakati sakramenti inapelekwa, waweze kusali pamoja naye. Kwa hiyo hili ni mfano wa kanisa linalomzunguka, linaloshiriki pamoja mateso ya huyu mgonjwa. Lakini vile vile hata kama hakuna hawa waamini, padre atambue kwamba yeye anabeba kanisa katika nafsi yake. Kwa hiyo atumie nafasi hiyo kumfariji huyu mgonjwa, akiongea lugha ya upendo, ya faraja, yenye matumaini, kiasi kwamba mhudumu yule anayepokea hiyo huduma anaona kwamba ni Yesu kweli ameongea nami, sio kumfokea, sio kuleta lugha ambayo inamkatisha tamaa. Kwa hiyo ni kazi ya kuhani na yule mhudumu. Na basi yule mgonjwa anapopata hii huduma na baadaye akapona kabisa, akapata ahueni, akaamka, akatembea tena, basi anaalikwa aweze kutoa nafasi ya kwenda kumshukuru Mungu. Huu ni ushuhuda. Wakatoliki sisi hatufanyi ule ushuhuda wa kusimama na kusema Mungu amenifanyia hivi, nilikuwa mgonjwa, amenifanyia 1 2 3. Sisi sio katika mtindo huo, lakini ni kwenda kanisani kumshukuru Mungu kwa, ikiwezekana, kwa adhimisho la misa takatifu, kwa kuomba misa takatifu, na ikiwezekana hata kualika waamini pamoja na padre aje nyumbani aweze kusali misa ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekuponya, amekusaidia katika ugonjwa wako, alikupa nguvu katika ugonjwa wako, na sasa unasimama unasema, Mungu wangu ninakushukuru kwa kuwa umeniponya. Ikiwezekana na utukufu wimbwe, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakutukuza kwa ajili ya kwa haya makuu ambayo amekutendea Mwenyezi Mungu kwa kukujalia uponyaji. Labda hatuna tabia hizo za kusifu na kumshukuru Mungu kwa kupata uponyaji. Ndio maana wengine wanasema kanisa Katoliki hakuna uponyaji, upo, lakini basi hatuna mtindo wa kwenda pale kusimama mbele ya watu na kutoa ushuhuda. Ushuhuda wetu ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Aidha, kutokana na mazingira ya mahalia, ni vizuri basi mhudumu huyu wa komunyo pamba aangalie, lakini ni vizuri madhehebu yale ya komunyo pamba yangetangulia na tendo la toba, vile vile ikafuata maandiko matakatifu, baadaye ndio ifuate kama inahitajika mpako wa wagonjwa, na mwishoni ifuate hiyo komunyo pamba. Utaangalia mazingira kama yanaruhusu. Mfano kama ni hospitalini, basi ni tofauti na kutembelea kule mgonjwa akiwa nyumbani. Kama ni hospitalini pale hamwezi mkaenda jumuiya nzima pale. Kuna mambo ya kuzuiwa, labda mambo ya afya, na hamwezi mkaanza kuimba pale. Kuna wagonjwa wengine wanahitaji kupumzika, hawahitaji kusikia nyimbo nzito. Kwa hiyo kumbe ni vizuri kuangalia mazingira yapi yanafaa. Sakramenti ya wagonjwa katika ujumla wake, kama tunavyojifunza katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, namba 1526 hadi 1532 kuna mambo kadha wa kadha tunaalikwa kuyazingatia. Kwanza, sakramenti ya mpako wa wagonjwa ina lengo la kumpa neema ya pekee Mkristo, neema ya pekee. Kwa hiyo kila anayepokea sakramenti ya wagonjwa anapata neema ya pekee, neema ya kumpa nguvu katika ile hatari anayoiona mbele yake, hatari ya ugonjwa, hatari ya uzee. Na tunajifunza kwamba muda unaofaa wa kumwita padri katika kupokea mpako wa wagonjwa pamoja na hiyo komunyo pamba ni wakati ule wote ule unapojisikia huna nguvu, unashindwa kwenda kanisani, unashindwa kufanya shughuli zako, huna nguvu, basi mwite padre uweze kupata sakramenti hiyo ya wagonjwa pamoja na hiyo komunyo pamba. Kanisa linatualika namna hiyo. Hata wale ambao wanaingia katika, mfano unaingia katika upasuaji, operation, basi ni vizuri pata sakramenti ile ya wagonjwa, pokea komunyo pamba kabla hujaenda katika matibabu haya makubwa. Kwa hiyo kila Mkristo anapougua, anapohisi hatari yoyote, anapoona ugonjwa huu ni hatari, basi aite mpako mtakatifu. Na hata kama amekwisha pokea mwanzoni, anaruhusiwa tena kupokea kwa mara ya pili, hata na ya tatu, hata na ya nne na kuendelea. Kwa hiyo mpako huu wa wagonjwa si mara moja tu, ni kila mara unapo uhitaji mwite padre aweze kupatia mpako huu wa wagonjwa. Na kanisa linatuelekeza kwamba sakramenti hii ya mpako wa wagonjwa inatolewa na makuhani pekee, manake mapadre pamoja na maaskofu. Waamini wengine wa kawaida hawaruhusiwi kutoa sakramenti hii ya mpako. Waamini wengine kama makatekista wanaweza wakaruhusiwa kupeleka hii komunyo pamba, sakramenti kwa wagonjwa, lakini sakramenti ya mpako kanisa limeweka utaratibu kwamba ni mapadre peke yao ndio wanaotunza mafuta yale ya wagonjwa na kuweza kwenda kwa wagonjwa na kuwapaka mpako huo. Inafanyika hivyo ili kuzuia taratibu za zamani zilizotokea kwamba watu walikuwa hawaheshimu, wanaleta mambo ya kishirikina katika mpako huu wa wagonjwa kwa mafuta yale matakatifu. Na imetokea mara kadhaa watu wanaenda kuvunja makanisani, wanaiba mafuta matakatifu kwa sababu wanajua kwamba mafuta haya yana nguvu ya ajabu, yana nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanayaiba, wanaenda kufanya mambo ya kishirikina. Nguvu ile ni kubwa ambayo katika mafuta, tunasema nguvu ile haiondoki. Ndio maana hata wale malaika watakatifu walipofukuzwa mbinguni, Lusiferi alibaki na nguvu ile ya kushawishi watu watende dhambi. Kwa hiyo nguvu ile Mungu anapoitoa hainyang'anyi. Ndio maana kanisa linatunza sana mafuta haya matakatifu yasije yakatumika vibaya. Katika sakramenti ile ya mpako wa wagonjwa kuna nguvu na neema ya pekee. Kwanza inatoa matunda haya au nguvu zifuatazo. Kwanza ni kujiunga kwa wagonjwa na mateso ya Kristo kwa ajili ya manufaa yake na manufaa ya kanisa. Kwa hiyo ni neema ya kushiriki mateso ya Kristo. Kwa hiyo unapougua na kupata sakramenti hii unapata neema ya kushiriki mateso ya Kristo aliyekufa msalabani, aliyeteseka kwa ajili yetu sisi. Vile vile kwa kupokea sakramenti hii kunampatia mgonjwa nguvu, unapata nguvu ya pekee, unapata amani ndani ya roho yako kwamba uko pamoja na Mungu, na unapata ujasiri wa kuvumilia Kikristo mateso ya Mungu. Maana mara nyingi tunapougua tunaanza kumlaumu Mungu, Mungu, kwa nini nimeugua? Kwa nini? Kwamba lazima katika maisha kuna kuugua, kuna kufa. Kwa hiyo kuugua kwa imani, kuwa na nguvu kwamba kumbe tunashiriki nasi mateso hayo ya Kristo. Vile vile katika sakramenti kuna neema ya kupata msamaha wa dhambi unapopakwa mafuta, na kwa sala ile ya kupakwa mafuta, basi mtu anapata ondoleo la dhambi kama bado au kama hakuwa na uwezo wa kufanya sakramenti ile ya kitubio. Vile vile sakramenti hii ya mpako wa wagonjwa inamrudishia mtu afya, maanake kuna miujiza ndani yake ya kumrudishia afya yake. Na vile vile si afya tu hii ya mwili, lakini vilevile afya ya kiroho, maana yake inafaa kwa wokovu kwa ajili ya maisha yajayo. Tuelewe jambo hili kwamba sakramenti ya wagonjwa inafanyika kwa mafuta yanayoitwa mafuta ya wagonjwa, si mafuta ya krisma. Mafuta ya krisma ni kwa ajili ya kuweka wakfu. Mapadre wanawekwa wakfu kwa kupakwa mafuta haya ya krisma mikononi ili waweze kubariki watu. Ndio maana padre, mikono ya padre ni kwa ajili ya kubariki. Ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mikono hii ya padre sio kwa ajili ya kupigana. Mapadre huruhusiwi hata kupiga kibao padre, kwa sababu mikono yako hii imepakwa mafuta. Tutambue hilo padre, usipige watu vibao. Mikono hii imepakwa mafuta kwa ajili ya kubariki. Ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata padre anapougua hapakwi tena mafuta viganjani, anapakwa nyuma ya mikono, pakwa hapa na hapa, hapakwi tena hapa, ameshapakwa mafuta tayari kwa ajili ya kubariki. Kwa hiyo mafuta ya krisma sio mafuta ya wagonjwa, ni kwa ajili ya kuweka wakfu. Yanatumika vile vile katika kumweka wakfu askofu. Askofu anamiminiwa kichwani, anafanywa kuwa kuhani mkuu sawa na Kristu, ambaye ana vyeo vyote vitatu, ambaye yeye ni kuhani, ni nabii na mfalme. Tunasema kuhani, askofu ni sakramenti ya daraja iliyokamilika. Kwa hiyo kwa ajili ya kumweka wakfu. Lakini vile vile mafuta ya krisma ni kwa ajili ya kutabaruku kanisa, kuweka wakfu altare pale na kulitabaruku kanisa, sio mafuta ya wagonjwa. Krisma inatumika vile vile wakati wa ubatizo. Mbatizo anapakwa mafuta utosini, anakuwa kuhani sawa na Kristo. Na vile vile wakati wa sakramenti ya kipaimara anapakwa krisma takatifu kwenye panda la uso. Panda la uso ni ishara ya nguvu, anapewa yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya mafuta ya wagonjwa kumbe yana nafasi yake maalum, yana neema ya pekee ya uponyaji na kumwezesha huyu mtu, kumpa nguvu ya pekee katika mateso yake. Ndugu zangu wapendwa, basi nitoe wito kwa waamini wote, tuithamini sakramenti ya wagonjwa. Sakramenti hii inatupatia nguvu, inampa nguvu inayostahili mgonjwa, inampa nguvu ya kustahimili mateso kama Kristo alivyoweza kustahimili mateso. Inampa vile vile ahueni ya ugonjwa wake. Na tutambue katika sakramenti hiyo upo uponyaji wa kimwili. Kwa hiyo tusitegemee tu kwenda huko kutapeliwa katika wale wanaojiita waponyaji. Ndani ya sakramenti hii upo uponyaji. Muite padre, pata sakramenti hiyo ya wagonjwa uweze kupona. Ushapokea sakramenti hii, ushaondolewa dhambi zako, ishi katika imani, sio unaingizwa katika ibada tena ya kuvunja mizizi ya dhambi, kuvunja mizizi ya laana. Ikiwa ushamwita padre aliyewekwa wakfu na kupakwa mafuta akakuwekea mkono, basi kumbe tayari una neema zote. Tuendelee kupata mafundisho sahihi juu ya kanisa letu Katoliki. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Daktari katika Teolojia Katoliki Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.